Bwana. Kwa hiyo nawalikeni nyote wapendwa, waambie wale ambao wanalala wasilale, tuna muda mfupi sana. Baada Mungu alipoona dhambi imekithiri, familia yake imechukuliwa kwenda utumwani. Familia ya Mungu ilikuwa utumwani wapi? Misri. Kwenda kule Misri, Mungu anataka kuitoa Misri. Nataka nimuelewe wale ambao hawajui. Mnyama au mwanakondoo kulingana na uwezo wao, kulingana na wingi wa familia, wamuandae kwa ajili ya siku ya tarehe 14. Itakuwa siku ya upatanisho, siku ya ukombozi, siku ya kipekee. Wamwandae. Ilipofika siku hiyo, anasema kwamba ule usiku ule kila familia itamchinja mwana kondoo, damu yake watachukua mti wa hisopu, wataenda kuichukua, watachukua damu ile watanyunyiza kwenye mimo ya milango yao, wapake damu ile, ili malaika wa Bwana atakapopita kila familia, akipita kwenye kila nyumba akikuta damu ataipita, itakuwa imekombolewa. Kama damu nyumba haijapakwa kwenye mimo ya milango, mtoto mzaliwa wa kwanza anakufa. Kuanzia mwanadamu mpaka wanyama mpaka wadudu, ndege wote waliomo kwenye familia hiyo wanakufa. Ulikuwa usiku wa kipekee, usiku wa ajabu, usiku wa kilio. Hapo anasema kwamba waandae wana wa Israeli wafungashe mizigo yao kwa ajili ya safari. Wakafunga mizigo yao, wakaandaa, wakafunga mishipi yao, kila mkanda wakaweka kila jambo mahali pake, wakafungasha mizigo yao. Wakamchukua mwana kondoo ama mbuzi, wakamchinja, ile nyama yake wakamchoma, wakaweka msitokote, wamchome, watakula wakiwa wamesimama, maana ni safari, hakuna kurudi wapi? Nyuma. Mtakaposikia tu kivumbi huko, usiku ulikuwa usiku wa pekee sana. Malaika Bwana akapita, wakasikia vilio, vilio, vilio. Farao usiku huo huo akatoka akamwendea Musa, ondokeni, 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 nendeni mkamwabudu Mungu wenu. Haleluya! Maana Pasaka wa Bwana amechinjwa. Pasaka amechinjwa. Farao akaachia vifungo vyote vilivyowashika wa Israeli. Familia ya Israeli iliposhikwa ikaachiliwa baada ya Pasaka alipochinjwa. Siku ya Pasaka ile tarehe 14 walimtafuna wakiwa wamesimama pamoja na mboga chungu. Mboga chungu chungu zile kama mgagani, chunga, Walimtafuna huku akila, kwamba safari yao haitakuwa safari elemama. Ni safari ya kujikana nafsi, ni safari ya kwenda kwa Baba, si safari ya kawaida. Watapitia mashimo na mabonde, uchungu njiani. Walimwandaa yote hayo. Kondoo aliyechinjwa yule kafara kuu alikuwa anamwashiria, ni kivuli kwamba yupo kondoo mmoja tu atachinjwa kwa ajili ya ulimwengu wote. Wapendwa, kitabu cha Kutoka pale ukisoma mstari wa kwanza pale mpaka mwisho, kwa sababu ya muda wasomaji wangu hawatasoma, inaelezea jinsi ambavyo wana wa Israeli wanavyoelekezwa. Mstari ule wa 10 na Kutoka 12 mstari wa 26, hebu soma msomaji wangu. Baada wa kumchinja wanatoka, wanasema watafanya hivi hata huko waendako. Nasema 26
Kutoka 12:26 inasema, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu?
ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
27 Ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa kusujudia.
Bwana asifiwe sana. Hata kama uzazi wenu, watoto wenu watawauliza, baba, mbona tunafanya hivi Pasaka? Mbona hivi? Mtawaambia ilikuwa ni siku ya ukombozi, ni siku ya kufunguliwa. Safari ilipoanza usiku ule ule wa mbaramwezi, safari ya kuondoka kutoka Misri kwenda Kanani. Ilikuwa hivyo. Walipoingia Kanani ilikuwa hivyo mpaka mwisho wa safari yao. Sasa mpaka Yesu anakuja, anazaliwa, anakuja kuifanya mwenyewe ile Pasaka halisi. Hebu tuone kitabu kile kinasema kwamba kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 12 hadi 15 anasemaje? Yohana 13 mstari wa 12 hadi 15 anasemaje?
Biblia inasema, basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kunyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmelewa na hayo niliyowatendea?
Anasemaje? Ndio.
Mstari wa 13, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
14, basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyo watendea nanyi tendeni vivyo. Bwana asifiwe sana. Niwaambie watu wa Mungu wasafiri, safari Pasaka wetu alipotolewa wa kwanza ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye kifungo kwenda kwenye uzimani. Wana wa Israeli walimchinja Pasaka pale, alimaanisha nani? Yesu Kristo. Ndio maana kwamba Pasaka wetu ni Yesu Kristo aliyetolewa kwa ulimwengu wote. Ndio maana anasema kwamba tazameni mwana kondoo wa nani? Wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu. Walikuwa kila mwaka wanatoa, wanashiriki jambo hili, wanashiriki jambo hili. Baada ya kuja Yesu akawapatia mfano mwingine halisi. Badala ya kuchinja kondoo, anawaambia leteni mkate, leteni mkate wa ngano, Leteni mzabibu, leteni. Anawaambia sasa mfano mwingine wa kipekee, badala ya mnyama kuchinjwa, baada ya kula mgagani na chunga zile chungu zile, Yesu anawaambia ninakwenda kutoa uhai wangu kwa ajili yenu, uchungu wangu wote kwa ajili ya kukupenda wewe mwanadamu, ili ukombolewe, ili ukombolewe. Akaweka mfano halisi. Ndipo akachukua beseni, akachukua maji, akachukua kitambaa, akafua kiunoni, akaenda kuwatawaza wanafunzi wake, kuwapatia kielelezo inavyopaswa kufanyika kila mmoja kwa mwenzake. Yesu akawatawaza wenzake, wanafunzi wake. Familia hii hapa inatawazwa na Yesu, inatawazwa na Yesu. Haleluya! Alipofika kwa Petro, Petro akasema hapana Bwana, wewe hutanitawaza kamwe. Biblia inasema kwamba nisipokutawaza Petro, hutakuwa pamoja nami kwenye ushirika wangu. Sasa basi Bwana, basi nitawaze kuanzia miguu hadi utosini uniogeshe. Asema aliyekwisha kuoga hana budi kutawaza miguu tu. Aliyebatizwa, aliyenikiri yetu ni kufuta tu miguu ya safari yake. Wapendwa, niwaambie habari njema. Tunaye Yesu wa pekee aliyetupatia kielelezo. Hata mimi ni mwalimu, nawapa kielelezo mfano huu. Mfanye kila mnaponikumbuka, mnaponikumbuka kwamba mimi nilitolewa kwa ajili yenu. Pasaka alitolewa wapi? Kalvari. Hii ni meza ya Bwana, hii ambayo ni ukumbusho kwamba Pasaka wetu alikufa msalabani kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi. Ndio maana pendwa, imani yako iko wapi? Kama imani yako haitawazi miguu, jiulize unafuata kielezo gani? Wengine anapewa kamkate, lakini divai hashiriki, anashiriki kiongozi peke yake. Yupo mmoja tu ambaye alichukua dhambi kwa ajili ya ulimwengu. Damu ile ya divai inapaswa ishiriki na mdhambi kama mimi na wewe, ili ukiri kifo cha Kristo, kwamba Yesu amenifungua, amenikomboa kutoka utumwani mwa dhambi. Yupo Yesu pekee. Yupo Yesu pekee. Lakini cha ajabu, usiku ule ambao Yesu anatolewa, anawafundisha watoto wake, familia yake, familia mmoja wapo akakimbia, akachomoka usiku wa manane. Yohana 13 mstari wa 30. Yuda, hebu soma kidogo pale. Asemaje? Uone ambacho Bwana alichosema pale. Yuda anasema, basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Yuda akachomoka, akaukimbia upendo wa Kristo kwenda kumsaliti Bwana Yesu. We mshiriki familia ya Bwana, mbele yetu kuna meza ya Bwana. Kuna kielelezo cha kutufundisha kukumbuka, kukiri kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe. Utakapokimbia kwamba sitashiriki meza ya Bwana, unamkana Yesu. Unamkana Yesu kwamba hakunifia. Hakunifia.
Unapomkimbia Yesu, unajiunga na kundi la Yuda. Yuda alichomoka usiku akakimbia, akaenda kwenye giza nene la dhambi. Mwisho akamuuza kwa vipande 30 Yesu Kristo. Akamuuza Yesu. Na wewe rafiki yangu, utakapoondoka unamuuza Yesu. Unajiunga kwa Yuda. Usimkimbie Bwana. Wewe ambaye umebatizwa, ulimkiri Yesu, safari ni yako. Safari ni yako kwenda pale mpaka Kalvari. Usimkimbie Bwana. Usichomoke. Usichomoke. Maana Yesu anataka akufungue vifungo vyako vyote ambavyo umefungwa. Petro akasema, Baba, nitakuandama kote. Nitakuandama kote. Nitakuandama kote. Wa Bwana yupo ambaye alichukua mauti yako. Kitabu kile cha Mathayo 26 asemaje? Kitabu cha Mathayo 26 mstari
Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 28.
asemaje?
Mwanzo wa kunukuu.
Ndiyo.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwisho wa kunukuu.
Hii damu ya Yesu, alimwaga damu yake kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya kwa wale wote ambao watakaomkiri kuwa Kristo ni Mwokozi wao. Kwa ajili ya wengi itawafungua vifungo vyao vyote. Wapendwa, yupo anayechukua mauti yako. Yupo anayechukua kifo chako. Niwaambie kitu kimoja. Rafiki yangu mmoja akanisimulia, ni mtu wa Moshi. Akamwambia, mpendwa, tunakaa nyumba moja. Watoto walienda kipindi likizo kwa bibi yao kule Moshi. Siku hiyo mvua ikanyesha. Bibi yao akawatuma kwenda bondeni kwenye duka wakanunue mahitaji ya nyumbani. Watoto wale wakachukua pesa wala kukimbia kwenda dukani. Wanakaribia mbele, wakashangaa ghafla mbwa alikotoka sio katokea wapi, akapita vu, akapita katikati, akapita mbele, pita mbele, ana mbele kule, akapiga mweleka mbwa akafa mbele yao kabla hawajafika mbele. Kushtuka kule nyuma kukimbia, baadaye wanarudi, kumbe wale mafundi wale ambao wa magrili wale wameacha waya kwenye, umevuka barabara, umechubuka, uko juu ya maji, tena uko oni. Mbwa akapita mbele akafa. Angalia Mungu alivyowaokoa. Angalia Mungu alivyookoa kifo cha watoto hawa. Wangeenda mbele, wangekufa wote, familia nzima ingekufa. Lakini Mungu akamtoa mbwa alikomtoa yeye, akatanguza mbele yao, kimbia, nenda chukua kifo cha watoto wangu hawa. Wewe unayekimbia, unakimbia meza ya Bwana, unakimbilia kifo chako. Mwangalie Yuda yuko wapi? Alikimbia kwenye usiku ule na Yesu, akaenda kwenye giza nene, mwisho wake akajinyonga yeye mwenyewe. Mpendwa wa Bwana, mkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi maishani mwako. Abebe mauti yako, abebe magonjwa yako, abebe Adha zako, yuko tayari kubeba shida zako zote ufunguliwe wewe. Yuko tayari kubeba, maana Pasaka wetu yuko tayari kubeba mzigo wako. Haleluya. Mkumbuke Ibrahimu. Anasema, Ibrahimu, nitolee mtoto wako. Mtoe mtoto wako. Akamtoa mtoto wake. Anaenda kumchinja. Kabla ameinua mkono wake juu amchinje, anasema, Ibrahimu, Ibrahimu, nimekuona kwamba kweli unanipenda. Tazama nyuma yako. Tazama nyuma yako kuna Pasaka wangu nimemwandaa kwa ajili ya mtoto wako. Haleluya. Akageuka nyuma, akamuona kondoo dume kwenye kichaka, mtu kondoo, ndipo afe kwa ajili ya Isaka. Haleluya. Yesu ataandaa mlango wako, shida zako zote atazifungua. Ibrahimu akaandaliwa Pasaka wake. Yule Pasaka ambaye ni Yesu Kristo ndio yule akamfungua Isaka, kondoo akafa. Atachukua mauti yako, anachukua mitego yako, anachukua mikosi, anachukua nuksi zako. Wangapi wanamwambia Yesu, inatosha, nimemkimbia Bwana, inatosha, leo sitamkimbia Bwana. Waonyeshe mikono juu. Wale ambao wanasema kwamba wasimame nami ili tupate kuomba pamoja nami, maana yuko Pasaka wetu, yuko tayari kubeba mzigo wako. Damu yake ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu wote. Ni Yesu Kristo mwenyewe pekee, hamna mwingine. Angalia imani yako. Kama wewe hamtazami miguu, kuna shida. Kama haunywi divai, kuna shida. Bado hukumbuki kifo cha Yesu. Wengine leo wanasubiri Pasaka, wanaandaa mavazi, wanaandaa disco, wanaandaa pombe wanywe, hiyo wanamkufuru Bwana Yesu. Pasaka haishatolewa. Pasaka ishatolewa. Hapa tu tunafuata kielezo alichotuambia Bwana, meza mtanikumbuka. Sio ya kuchinja na kunywa, sio kuandaa disco na mavazi. Hivi kweli kifo cha Yesu, ukombozi wako, wewe unaandaa disco, unaandaa mavazi, unaandaa kutumbuiza? Yesu mwenyewe, mbingu ziliogopa uchi wake, mbingu iliogopa kumuona Mwokozi, ilifunika ikawa giza kuu juu ya uso wa nchi. Mpendwa, Pasaka haijatolewa. Wangapi wale ambao hawajampa Yesu maisha ya mwao wanasema najitoa kwa ajili ya Yesu kwa njia ya ubatizo? Wapite mbele, wapite mbele. Wale ambao hawajajitoa, nampa Yesu maishani mwangu, na mkiri Yesu, njoo usiogope, maana saa inakuja ambao baba yako na mama yako hawawezi kukusaidia tena. Yupo mmoja tu anaweza kukuokoa maishani mwako, atakemeza kifo chako. Njoo pita mbele hapa, njoo pita mbele, njoo pita mbele. Mpe Bwana. Bwana kubariki sana, Bwana kubariki sana. Washike mkono wapendwa Bwana, wapokee. Wote ambao wanampa Bwana maishani mwao kwa njia ya ubatizo waje mbele, waje mbele. Unaitoa kwanza upya, njoo mbele. Wanaotaka kubatizwa leo waje, na wale ambao wapya njoo. Unaposikia sauti hii usifanye moyo kuwa mgumu. Yupo Yesu anayeweza kumeza kifo chako. Pasaka wetu aishatolewa, aitolewa kwa ajili yako, akomboe. Njoo kijana, usiogope, usiogope. Pasaka wako ametolewa. Kumbuka, bado Yesu anakuita.
Kwa njia ya Roho Mtakatifu anakuita, anazungumza nao kwenye moyo wako. Usifanye moyo kuwa mgumu. Yupo Yesu anayeweza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru, ninakuhimidi kwa kumtoa mwanao pekee tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Ulimwandaa Pasaka. Ulimwandaa Pasaka, ulimwandaa mkombozi, ulimwandaa mkombozi wetu kututoa utumwani kwenye kichaka kile tupojificha. Baba, asante Mungu wa mbinguni. Baba, ponya watoto wako wagonjwa. Baba, fungua vifungo vyao wagonjwa na umwa. Waponye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nao watoto wajitoa kwa ajili ya ubatizo. Baba, naweka mikononi mwako Yehova, mkono wako wa pekee usioonekana Yesu, ukawaguse Baba. Watakapoenda nyumbani wakawe watofauti. Tabia zao Baba kama ni mbaya ukazimeze Bwana, wape tabia za kimbingu, hata majirani wakashangae tabia zao, ukuu wao, nuksi zote utazimeza, magonjwa yote utayameza, kwa wazazi wao Baba ukameze. Kama kuna mzazi wao yupo hapa, wengine hawapo, wanaumwa, wakapone kupitia kwa mtoto huyu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti naomba. Najua kwamba unanisikia Mwokozi, ukaponye. Wazazi wao hawana ada, ukawape ada. Pasaka wetu ametolewa. Asante Baba. Bariki watoto wako wote wa Kitungwa. Washiriki wako wasikie neno hili, wabariki. Ukafungue vifungo vyao vyote vya kiuchumi. Fungua Yesu nyumba zao, ndoa zao zikafunguliwe. Naomba kwa jina la Yesu, wape furaha na kicheko ndani ya mioyo yao. Amen. Mungu abariki sana. Basi nitamwalika mzee wa kanisa, karibu.